Mavazi mazuri oneni, tabasamu, shangwe, nderemo na vifijo. Wanameremeta, tazama, mavazi mazuri oneni, tabasamu, shangwe, nderemo na vifijo. Kumekucha, ni sikukuu ya ajabu leo hii. Kumekucha, ni sikukuu ya ajabu leo hii. Watu wote wanameremeta, tazama, wamevaa mavazi mazuri, nyuso zao tabasamu, shangwe, nderemo na vifijo. Watu wote wanameremeta, tazama, wamevaa mavazi mazuri, nyuso zao tabasamu, shangwe, nderemo na vifijo. Kazi yenye upekee na
Neema imefunuliwa, neema kutoka mbinguni
kwa Baba imeenea. Neema hiyo imeenea. Neema hiyo imeenea. Neema hiyo, neema imefunuliwa. Hiyo neema kutoka mbinguni kwa Baba imeenea. Neema hiyo, neema imefunuliwa. Hiyo neema kutoka mbinguni kwa Baba imeenea. Neema imefunuliwa. Neema kutoka mbinguni kwa Baba imeenea. Neema kutoka mbinguni kwa Baba imeenea. Neema hiyo, neema.
Akawakilisha watu wa nchi chini yetu na mataifa yote chini ya miguu yetu,
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Tukae, nimkaribishe mkuu wa shule ya St. Christopher yeye aweze kutukaribisha mahali hapa na kueleza makusudi na mahali hapa.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Baba Paroko, meneja wa shule, nashukuru kwa nafasi hii kwa ajili ya kueleza kwa ufupi kabisa na utambulisho mfupi kwa nini tuko hapa. Majina yangu naitwa Mwalimu Nuhu Yohana, mkuu wa shule ya sekondari ya Mtakatifu Christopher iliyoko hapa Kibaigwa mjini. Karibuni sana wanafunzi wageni kutoka shule ya Mtakatifu Clara Pio, lakini pia pamoja na wageni waalikwa. Kwa sababu ya muda, dhumuni letu ambalo limetukutanisha hapa leo hii tarehe 10, tumefanya joint bonanza kwa ajili ya kutathmini mwenendo wa elimu katika shule zetu zote tatu. Tuko wapi, tufanye nini ili tuweze kufikia malengo, tukizingatia kwa upande zote, upande wa mwalimu kielimu ana dira gani, je, mwanafunzi naye yuko na dira gani na changamoto gani, na tunamsaidieje ili aweze kufikia malengo yake. Kwa hiyo tuko kwa minajili hiyo kwa ajili ya kufanya haya. Kwa mwanafunzi akitoka hapo tunategemea kabisa anajitambua yeye ni nani, lakini pia atapata spiriti ya kujua umoja wetu wa shule zetu za kanisa na dira yetu kielimu. Sababu ya muda, basi ratiba kama ilivyo itakavyoelekeza, tutafuata hayo matukio kama yalivyopangwa. Nashukuru sana.
Basi kama tulivyoelezwa na mwenyeji wetu, pia tunatekeleza majukumu tuliyopewa na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dodoma Beatus Kinyaiya pamoja na askofu msaidizi wa jimbo hili Askofu Wilbrod Kibozi. Katika nyanja ya elimu tunatekeleza kufanya kazi pamoja. Tunaendelea kuwaombea ambao wanatuongoza ili tutekeleze majukumu hayo vyema. Tusimame tuweze kujinyenyekeza mbele ya Mwenyezi Mungu, tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote,
Zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, utuhurumie. Kristu utuhurumie, Kristu utuhurumie, Kristu utuhurumie, utuhurumie, Kristu utuhurumie, Kristu utuhurumie, Kristu utuhurumie, utuhurumie. Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, utuhurumie. Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie.
Utukufu kwa Mungu juu.
Tuombe. Ee Mungu Mtakatifu, Laurenti Shemasi aling'aa kwa moto wa upendo katika kukutumikia kiaminifu na alitukuka katika kufa shahidi. Utujalie sisi tupende aliyoyapenda yeye na tutekeleze kwa matendo yale aliyofundisha. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorintho.
Sura ya 9 mstari wa 6 hadi wa 10. Apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kujaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Na kama ilivyoandikwa, ametapanya ameweka maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu na kuwapanda na kuzizidisha, naye anayeongeza mazao ya haki yenu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio. Heri atendaye fadhili na kukopesha.
Heri atendaye fadhili na kukopesha.
Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi chake wenye adili kitabarikiwa. Heri atendaye fadhili na kukopesha. Kiitikio.
Heri atendaye fadhili na kukopesha.
Nuru wazukia wenye adili gizani, na anafadhili na huruma na haki. Heri atendaye fadhili na kukopesha. Kiitikio.
Heri atendaye fadhili na kukopesha.
Amekirimu na kuwapa maskini, haki yake yakaa milele. Pembe yake itatukuzwa kwa utukufu. Heri atendaye fadhili na kukopesha. Kiitikio.
Heri atendaye fadhili na kukopesha.
Shangilio.
Haleluya.
Haleluya, haleluya. Yeye anifuataye, asema Bwana, hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nje ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Neno la Bwana.
Apandaye haba atavuna haba. Apandaye haba atavuna haba. Ningependa mahubiri yetu yachukue kichwa hicho cha habari, Wakorinto wale wa pili sura ya 9 mstari wa 6. Apandaye haba atavuna, apandaye haba atavuna. Hiyo ningependa iwe kichwa cha habari cha mahubiri yetu. Mahubiri haya yana malengo makubwa manne. Lengo la kwanza ni kufahamu na kuamini utavuna unachopanda. Lengo la pili ni kwamba kunacho kitu kikubwa sana ndani ya nafsi yako. There is a great potential in you. Tatu, ni kazi yako wewe kufanya hicho kilichoko ndani mwako kikue na kuonekana nje. Na lengo la nne, sisi tuna kazi moja tu ya kukusaidia kufikia hilo. Kristo. Kwa hiyo mahubiri yangu yatakuwa na malengo hayo manne. Utavuna ulichopanda. Kuna kitu kikubwa ndani ya nafsi yako, ni wajibu wako kukifanya kikue na kionekane, na sisi tuna kazi moja ya kukusaidia. Kwa hiyo tutafanya safari hiyo kwa pamoja. Apandaye haba atavuna haba. Very good. Tukisoma masomo yote, kama kuna kupanda, ina maana kunahusisha mbegu, na somo la Injili limeongelea juu ya swala hilo la mbegu. Kwa hiyo ya kwanza tutaita ni potential in you, the potential in you, ile mbegu. Mbegu ni potentiality which is in you. Nitachanganya Kiswahili na Kiingereza sababu tunaongea na wanafunzi, si ndio? Kwa hiyo sio kwa ajili ya kwa bahati mbaya hapa tutachanganya hivyo viwili. Kwa hiyo ya kwanza tuite ni mbegu. Na hii mbegu kwa lugha iliyo sahihi ni kile alichokiweka Mungu ndani ya nafsi yako. Hebu mtazame jirani yako, mwambie there is greatness in you. Mwambie with confidence, there is greatness in you. Very good. Kuna kitu kikubwa sana ambacho kipo ndani ya nafsi yako. Tukiangalia katika maandiko matakatifu, Biblia, Mungu anasema tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hebu jaribu kuwaza kidogo. Wewe ni sura na mfano wa Mungu. Mtu akikwambia unafanana na mama yako, si unaona, anza kuonaona sura ya mama anavyofanya fanya mambo yake. Kristo akikwambia unafanana na baba yako, unaanza kuonaona kufanya fanya kama baba eti. Sasa take a moment uangalie, mimi nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Na kaenda mbali zaidi akasema ya kwamba ufalme wa Mungu upo ndani mwako. Uhitaji kutangatanga kutoka hapa kwenda kule, upo ndani mwako. Akaenda zaidi akasema Emanueli, maanake ni Mungu nasi. Na wengine wanatafsiri vizuri zaidi, wanasema ni Mungu ndani mwako. Fumbo la uumbaji. Hicho ndicho Mungu anataka tukifahamu. Nina sura na mfano wa Mungu. Ufalme wa Mungu upo ndani mwangu, lakini pia Mungu anataka niifanye kazi yake. Tukija kihistoria na kisayansi, chochote tunachokiona kiliishi ndani ya mtu kwanza, na huyo mtu akafanya kazi, ndipo kikafanyaje? Kikaonekana. Kristo. Tukiona ndege zinaruka huko angani, hiyo teknolojia yote iliyokifanya hicho kitu kionekane kuwa kitu kilikuwa ndani ya mtu kwanza. Tukija tuna vyombo vya habari, simu hizi na teknolojia yote ya internet na vyote tunavyoviona viliishi ndani ya mtu kwanza. Huyo mtu akafanya jitihada, hivyo vitu vikafanyaje? Vikaonekana. There is greatness in you. Hebu mtazame mwenzako, mtazame vizuri sawa sawa. Mwambie there is greatness in you. Wewe ni sura na mfano wa Mungu.
Ya mbegu ipo katika kile inachokuwa, the potential. The value, the potentiality, it is in what it can become. Kwa mfano, kama una mbegu ambayo baada ya miaka 5 hiyo mbegu mtu akachukua kaipanda itakuwa dhahabu. Alafu na mbegu nyingine mtu akipanda itakuwa papai. Alafu na mbegu nyingine mtu akipanda itakuwa ni mchicha. Ni mbegu ipi yenye thamani kubwa? Kristo. Kwa hiyo thamani ya mbegu ni kutokana na kile ambacho inaweza ikawa. The potentiality. Ndio hiyo maana tunayosema mbegu, potentiality iliyoko ndani mwako. Ndio maana watu wote hapa leo tumejikusanya hapa, walezi wetu na watu wengine wanaosimamia kwenye mambo ya elimu, kuja kuambia wanafunzi wa Christopher, wanafunzi wa Pio, wanafunzi wa St. Clara, there is greatness in you. Kuna kitu kikubwa ndani mwenu. Kuna kitu kikubwa sana ndani mwenu. Hicho kitu tunachokiona ndani mwenu ndicho kinachotufanya sisi kuwajibika usiku na mchana. Sio mshahara. Kuna mwenyekiti wa bodi yuko hapa. Sio kwamba tunaweza kulipa staff yetu mshahara wa kusema ndio wafanye waamke usiku na mchana. Au kwamba ada unayolipa inatosha kunifanya niamke usiku na mchana mimi? No. Absolutely no. Lakini naona kitu ambacho unaweza ukawa kesho. Na hicho kinatuwajibisha wote kukutanika hapa. Hilo mlitambue vizuri. Haijalishi kwamba umefeli masomo fulani, pata sifuri, lakini kuna kitu ambacho wewe umekiwekewa ndani. Sasa tunaenda hatua ya pili ambayo Injili inatuelekeza. Inasema mbegu hiyo ni lazima ife ndipo izae matunda. Kufa ni kuzaa. Kristo. Ni kama mambo yanapingana hivi. Kufa ni kuzaa. Sipokufa, ungetafsiri kwa Kiswahili zaidi, kwa Kiingereza kizuri inaitwa ni mortification, the whole process of death. Kama hiyo mbegu isipokufa inabaki hivyo hivyo. Sasa hapo ndipo palipo pazuri. Ningeita hiyo ya pili, it's your duty to unveil your potentials. Ni kazi yako kutoa kile kilichoko ndani mwako kionekane nje. Na hicho kinawezekana tu katika process ya kufa, katika utaratibu wa kufa. To put yourself into death. Sasa hiyo process ya mortification tutaielezea kidogo. Injili imeielezea kama uende kiasi kwamba uikane, uichukie nafsi yako. Kumbuka kwenye abbreviation, kuichukia nafsi yako. Hiyo ni discipline. Kwa lugha nyepesi tungesema ni discipline. Sasa tunaanza discipline ya kwanza ni katika kutawala hisia zetu. Process ya kwanza. Lazima uanze na hiyo safari ya kutawala tamaa zako. Kristo. Kuna tamaa zinafanya watu wanachochora kweli kweli. Kristo. Tamaa za mahusiano. Eti. Kuna waliofanya jitihada ya kutawala tamaa hizo ili wafikie malengo yao. Tutatoa mifano michache. Kunaye mmoja mtaalamu wa maandiko matakatifu, Origen. Yeye alitaka ahakikishe anafanya kazi hiyo na kuitawala vizuri tamaa hizo, akafikia mahala pa kujiasi yeye mwenyewe. Kristo. Mshawahi kumsikia? Bado eh? Yeye aliona hii kitu inanitesa hivi, heri niondoke nayo. Kristo, ili afanye kazi ya Mungu vizuri. Wangapi wanaweza kufikia level hiyo? Mbona nitazama vibaya? Kristo. Kuitawala tamaa. Mfano wa pili ni Mahatma Gandhi. Alijitrain kiasi kwamba aliweza kulala kitanda kimoja na binti na alale mswani. Kristo. Lazima hizo uzitawale sawa sawa. Zitawale sawa sawa. Kwa sasa hivi kuna movement.
Ya kisayansi, upendo kwa sayansi, ambayo inaitwa ni celibacy for science, kwamba hutaoa wala kuolewa for science, ili uweze kudedicate muda wako vizuri bila kutawanya mawazo. Process of mortification, kutawala tamaa. Na sisi katika safari ya shule, katika safari ya miaka 4, utakuwa Pio, utakuwa Christopher, utakuwa wapi, au popote pale, ni lazima hizo tamaa ufanyeje? Uziweke kwenye kifo, zife. Unanisikia mama? Nitazame vizuri. Umenisikia? Zilale kabisa. Sawa sawa. Tumeelewana? Sawa sawa. Death. Put them into death. Tuko wired. Mwili na akili imetengenezwa kwa ajili ya kulinda. Kwa hiyo ukianza kukimbia, unaanza kukimbia kidogo, mapigo ya moyo yanaongezeka, sio? Unasema ngoja nifanyeje? Nipumzike. Uvivu ni natural. Uhitaji kutafuta siasa ya namna ya kupata kuwa mvivu, eti. Huhitaji. Ukianza tu kukimbia hapo, hujafika pale uwanjani na unaanza mwili na akili inakwambia fanyaje? Kaa chini. Sasa hiyo process lazima uiovercome. Nafsi lazima uiovercome. Useme no, naweza nikaenda kilomita 1 zaidi. Naweza nikaenda kilomita 2 zaidi. Mbegu hiyo lazima ife ndipo izae. Unaanza kusoma, nusu saa tu ka usingizi kanafanyaje? Kanakuja katamu kwa mbali. Kristu kanakwambia wewe toka asubuhi unasoma tu, kwanza mwalimu saizi hakuna, lala hapo kidogo. Ukishtuka prepo, muda prepo umeisha. Uhitaji kuitafuta hiyo. Ila ni lazima put it to death. Mbegu hiyo lazima ife, ndiyo ifanyeje? Uchoyo. Uhitaji ukasome ili ujue uchoyo. Kuwa mchoyo hata mtoto mdogo, kuna watoto wanakuja daycare pale hivi, anapewa, unampa andazi, ukimaliza kumpa unamuomba hapa na kunyima. Uchoyo. Lazima ufanye hiyo. Paulo ametuambia hapa, anayepanda kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Lazima upambane kuua huo uchoyo. Kwa hiyo tungelisema hard working it works. Hard working works. Kufanya kazi kwa nguvu inatenda. Hamna shortcut. Hakuna shortcut. Kufanya kazi nguvu. Hard working works. Mzee, mwambie rafiki yako hard working works.
Hard working works.
Tena,
Hard working works.
I like to work hard
I like to work hard because it works.
because it works. Yes. Hamna shortcut best. Hamna, haipo. Tusipofanya kazi kwa nguvu na kwa jitihada, ni smart way, tunajenga jamii ambayo ni ya wachuuzi. Tunafanya kazi ya kuchukua chukua vitu vya watu na kuuzauza na kutengeneza hapo. We never produce anything. Hard working we have to do it. Lazima tuifanye. Na ndio maana katika misa hii tunataka tuwapongeze ambao mmejitahidi kufanya kazi hiyo. Kufanya kazi kwa jitihada, it's never natural. It's a training. It's a training. Na ukitaka kuangalia ujue uhalisia huo, endapo utaichukua ukaiweka ndani ya nafsi yako, utaona hata mfumo wa elimu. Ukianza darasa la kwanza mpaka la saba, miaka mingapi? 7 unapotezea shuleni yetu. Unaona O level miaka mingapi? 4. Unaenda A level mingapi? Halafu unaenda chuo mingapi? Yote hiyo tu wanasema bado, ili wakutrain kufanya kazi.
That's a mortification. That's a mortification. It's a personal choice. Hilo tunataka lieleweke vizuri. Mbegu isipokufa itabaki hivyo. Tatu, anaelezea juu ya mbegu hiyo kukataa kufa. Assume kuna kitu kikubwa ndani ya nafsi yako Mungu amekiweka, ukakataa kufanya kazi, kitabaki hivyo. Nimesema mbegu isipokufa itabaki peke yake. Nilibahatika kusoma shule ya mchanganyiko enzi hizo, zamani hizo. Mabinti walikuwa wanasemaga kuna wanaotusomea huko. Kristo. Eti. Nyinyi mabinti eti na nyinyi mko hivyo siku hizi? No, you have to do it on your own. Na mwingine alisema sehemu ambayo ina vitu vyenye thamani, ina hazina kubwa. Ni wapi penye hazina kubwa kuliko mahala popote? Unajua ni wapi? Makaburini. Because katika makaburi kuna ndoto nyingi watu wamekufa nazo. Umewekewa wewe utakiwa uwe daktari, umefanya umekufa, hatujapata daktari. Tunakuzika na daktari wako ndani. Best tutahubiri wawili. Tupo sawa eti. Kuna watu ambao walitakiwa wawe mainjinia, hawakutaka kusoma, tumewazika na uinjinia wao ndani. Kwa hiyo hazina kubwa kuliko zote ipo wapi? Makaburini. Kwa sababu alisema hiyo mbegu isipokufa itabaki peke. Tuangalie vitu vichache ambavyo vinatufanya hizi tusi unveil our potentials. Ya kwanza ni fear, uoga. Uoga. Nikifanya kazi hii hapa watu wananitazamaje eti? Mimi paroko na kakitambi kangu, alafu naenda kubeba tofali eti. Watu watamuonaje eti? Inapendeza? Haipendezi, eh? Inaumiza hata moyo eti. Mimi nimemaliza form 4 kabisa eti ndo naenda kubeba zege. Ya, unadufanya. Peer pressure. Wenzangu wanafanya hivi, je, mimi nitafanya kinyume? Kiongozi yoyote ni lazima awe na ujasiri wa kutembea peke yake. Kristo, tembea peke yake. Hata kama tumekaa hapa wote, Paulo alisema nilivyoeleza yote ambayo yanatakiwa, lakini hakuna hata mmoja aliyesimama upande wangu. Lakini aliendelea na safari. And that is the truth. Lazima uwe na ujasiri wa kusimama peke yako. Usiogope. Usiogope. Kama umeanza safari hiyo, hata kama ni darasa zima wanasinzia, lazima walk up and walk alone. Take the path. Na msemo wanasema sisi tunaianzisha hiyo njia, wengine wakiona njia ndio watafanyaje? Watapita. Somebody has to start. Ni nani huyo atakayeanza? Ni yule ambaye hicho kitu kimewekwa ndani ya nafsi yake. Usiogope. Usiogope. Na ndio maana tunahitimisha katika sasa. Wengine wote ukiangalia mifano yote anayezungumzia kilimo Yesu, wengine wote wanasaidia. Mwingine atamwagilia, mwingine atapalilia, wengine wote tunasaidia. Kama wote tulioko hapa kwa ajili yenu nyewe wanafunzi, hakuna mtu atakayeenda kwenye mtihani na wewe. Sawa mama? Hata kama nakupenda kiasi gani, kwenye mtihani utaingia peke. Kule kwetu Mlali tunasema bamgonile. Bamgonile we. Ehe.
Kwenye pepo taingia peke. Sisi tunakusaidia. You will get all the support you need. Sisi tunakusaidia, lakini hiyo path lazima uichukue wewe mwenyewe. Kuna kitu ambacho nacho kimenivutia katika kufanya safari hiyo yote. Yesu anahitimisha anasema, atakayenitumikia Baba yangu atamheshimu. Sema Baba yangu atamheshimu.
Baba yangu atamheshimu.
Kweli. Nikija pale nyumbani nikasema mimi ndio manager wako, babako ataniheshimu? Kweli? Wakati umeenda na sifuri ataniheshimu? Hapana, eh? Ukienda na wani? Oh, that's good. Kwa hiyo yote atakayenitumikia Baba yangu atamheshimu. Kazi, kufanya kazi kunazaa heshima. Kufanya kazi kunazaa heshima. Kama unataka uheshimiwe lazima ufanye kazi. Na mpaka Mungu atakufanyaje? Atakuheshimu. Fikiri safari hiyo tuliyoifanya, tunaweza tukahitimisha kwa yale maneno tuliyoanza nayo. Apandaye haba, apandaye haba
atavuna haba.
Malengo yetu ya mahubiri haya yalikuwa manne. Wangapi wanayokumbuka? La kwanza tulisema utapanda unacho au utavuna unachopanda. Ya pili, kuna kitu kikubwa ndani mwako, there is a potential in you. Tatu, ni kazi yako ukifanya kikue. Ya nne, sisi tutakusaidia. Tusimame tumtolee Mungu maombi. Watoto wapendwa, tumwombe Mungu kwa ajili ya shida zetu mbalimbali. Tutaitikia twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Utupe chakula cha kila siku na uwasaidie watoto wote wenye njaa, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Utujalie moyo wa kujifunza vema katika masomo yetu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Utusaidie kuwa wema na kutii, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Wabariki wazazi, ndugu, marafiki na mapadri na walimu wetu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Uwasaidie watoto wanayeteseka katika nchi zetu za vita, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Uwafariji na kuwatuliza watoto yatima na watoto wanayeishi katika mazingira magumu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Watume malaika wako watulinde usiku na mchana na hatari, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee viongozi wetu wa serikali na kanisa ambao wanahusika katika swala la elimu, waweze kutunga sheria na sera zitakazotusaidia. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote ambao wanawajibika kugharamia maisha yetu. Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki na kuwajalia mahitaji yao ya kila siku. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote ambao wanajitahidi katika kuhakikisha watu wengine wanapata nafasi ya kupata elimu sahihi. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Katika hali ya ukimya, kila mmoja wetu amtolee Mwenyezi Mungu maombi. E Mungu Mwenyezi uliye asili ya mema yote, tunaleta mbele yako sala za kanisa na maombi yetu, tukikuomba pia utujalie na yale tunayohitaji, kwani wayajua wewe uliye asili ya wema wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wale watukae, wale watakao komunika, tunaomba wanyoshe mikono.
Mungu tunaleta vipaji vyetu Mungu tunaleta vipaji vyetu uvibariki pia uvitakase na mazao yetu mazao ya mashamba
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lako lote takatifu.
E Bwana, pokea kwa wema vipaji tunavyokutolea kwa furaha katika sikukuu ya Mtakatifu Laurenti, na utujalie viwe msaada wa kutupatia wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa maana damu ya Mtakatifu Laurenti shahidi iliyomwagwa ili kuungama jina lako kwa kumwiga Kristo inadhihirisha maajabu yako. Kwa jinsi hiyo unakamilisha uweza katika udhaifu na kuwapatia wasioweza nguvu za kutoa ushuhuda kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na nguvu za mbinguni tunakutukuza daima hapa duniani, tukisifu bila mwisho adhama yako kwa sauti kuu.
Toka.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu,
Mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya na askofu msaidizi Wilbrod Kibozi na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume yenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, lakini imani ya kanisa lako. Upende kujalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Tutakiane amani. Mwana kondoo wa Mungu.
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu,
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi ya ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Karibu Yesu moyoni mwangu.
Karibu Yesu moyoni mwangu, chakula cha roho yangu, tena kinywaji cha roho. Iwe faraja ya wanyonge, wenye kukutumaini kamwe hawatapotea. Karibu Yesu moyoni mwangu, chakula cha roho yangu, tena kinywaji cha roho. Iwe faraja ya wanyonge, wenye kukutumaini kamwe hawatapotea. Hawatapotea. Dunia imejaa taabu na masumbuko tele, vita, mafuriko na njaa vimetawala pote, magonjwa yasiyotibika yametawala pote, bali kwako Yesu kuna uzima tena wa milele. Wewe kisima cha wokovu, njoo rohoni mwangu. Karibu Yesu moyoni mwangu, chakula cha roho yangu, tena kinywaji cha roho. Iwe faraja ya wanyonge, wenye kukutumaini kamwe hawatapotea. Karibu Yesu moyoni mwangu, chakula cha roho yangu, tena kinywaji cha roho. Iwe faraja ya wanyonge, wenye kukutumaini kamwe hawatapotea. Hawatapotea.
Maisha yangu. Ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu, kama ile baraka uliyomjalia baba yetu mtumishi wako Abrahamu, mfano wa nyota za angani, mithili ya mchanga wa pwani, naomba nijalie na mimi baraka kama ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu, kama ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririke, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu.
Tuombe. E Bwana, tumeshibishwa kwa sakramenti takatifu. Tunakuomba kwa unyenyekevu ili kwa njia ya utumishi wetu tunaotimiza kwa sifa yako katika sikukuu ya Mtakatifu Laurenti tuongezewe neema ya wokovu wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tukae. Basi napenda kuchukua nafasi hii tunapohitimisha sehemu ya kwanza ya adhimisho la misa takatifu kushukuru kila mmoja wenu kwa ushiriki wake, kwa namna ya pekee kwa jamii ya Kristofa ambao ametuandalia vizuri kabisa adhimisho la misa hii. Tuwapongeze wana Kristofa, tuwapongeze na wana Pio, tuwapongeze na wana Clara, tuwapongeze kwa namna ya pekee kabisa kabisa waalimu na walezi wetu. Tuwakaribishe kwa shangwe na vigelegele wageni waliokujiunga nasi. Pia tuwapongeze, tuna Johari Media ya shirika la Masista Mtakatifu Jema, tuwapongeze. Pia tuna Yuve Media kama sijakosea, Yuve, Mkemwa Media wanajiunga na Yuve nafikiri kama sijakosea. Basi kwa kushirikiana nasi tuwapongeze na watu wakaribishe. Baada ya neno hilo la shukrani na pongezi, nimkaribishe mkuu wa shule ya Kristofa aweze kutueleza kinachofuata baada ya hapa. Baada ya maelezo yake tutapata baraka na piga.
Nichukue nafasi hii niliyopewa na meneja wetu wa shule Baba Paroko Padri Emmanuel Mbechihilo kwa misa elekezi kabisa kwa wanafunzi wetu na wafanyakazi wetu, walimu na sio walimu, lakini pia pamoja na wageni waalikwa. Kwa niaba ya shule ya Mtakatifu Christopher, Baba, tunakushukuru sana. Baada ya tukio hili muhimu kabisa la misa yetu takatifu, tukio litakalofuata itakuwa ni break fupi, almost itachukua dakika 5 kwa ajili ya kuangalia mazingira, kupata maelekezo elekezi sehemu ya kuweka tai vizuri kwa watu wote.
Baada ya hapo basi wote tutaingia eneo hili hili kwa ajili ya shughuli yetu ya bonanza letu na kupata maudhui kwa nini leo hii sote tuko hapa. Naomba kuwasilisha baba. Asante.
Simame. Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Ee Mungu wangu nakushukuru.
Mungu wangu nakushukuru, umenitendea mema mengi Bwana, asante, asante. Mungu wangu nashukuru. Mungu wangu nakushukuru, umenitendea mema mengi Bwana, asante, asante. Mungu wangu nashukuru. Mungu wangu Bwana nakushukuru sana,